Jumamosi tumeshinda goli 4 Chamazi. Mechi inayofuata Jumamosi inayofuata sisi Vita leo tunaifunga goli 5.
Eh?
Tunaifunga goli 5.
Tano.
Bila matatizo. Tunashinda goli 5.
Kwa nini mnasema tano?
Ah, uhakika.
Tunajiamini, tuna wachezaji wazuri, tuna uongozi mzuri, tuna kila jambo kila sababu ya kuyafunga goli 5 yale zipo.
Mtani unawasikia lakini?
Mimi nawasikia kusema kweli inawezekana, ila kwenye mpira asitangulize tunawafunga goli 5. Wale nao wamekuja kupambana, watuonyeshe uwezo wao. Haiwezekani uende tu kwenye vita useme mimi napigwa, haiwezekani. Wale wanaenda kupambana, kitakachopatikana ndio hicho hicho. Ila mimi nawaomba mashabiki sana wa Yanga wasiende na matokeo mfukoni, kwa sababu maalum. Juzi mechi ya Azam hapa nimemsikia kiongozi wao mmoja, siwezi nikamtaja jina, ila anasema kwamba timu haijacheza kwenye kiwango inachotakiwa. Ule sio mpira, wale nao ndio wamekuja kupambana, wale ni wanajeshi. Kilichopatikana inatakiwa kubaliana nacho, bwana, sawa, timu yetu imeshinda, ila ndio hivi sasa. Wao wanaanza, oh, timu haijacheza kwenye mpira tunaotaka si hivi. Ila mimi nakuwa naomba kitu kimoja, yale magoli ya mama yale ndio sababu ile walikuwa wanataka zile hela, kwa sababu unasikia kuna wachezaji wengine pale wana mishahara mikubwa, kwa wakipata hizi milioni 10, 10 na ngapi, wanafidia mishahara ya wachezaji, ndio sababu yao, ila wasiende na matokeo mfukoni.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Yanga hakuna mshahara.
Kwa maana hiyo mshahara upo, ila hawezi wachezaji wameshinda mechi afu unatoa sababu unawaambia kwamba hawajacheza kwenye kiwango. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Azam, basi wewe tusimdokezee Azam, ila tuachane kwanza na Azam.
Unasikia lakini
hayo ni maneno ya msamaji. Maneno ya msamaji ya Heshi Tabasamu. Timu ya Yanga safari iko vizuri. Na sio mwaka huu tu. Huu tunakwenda mwaka wa 4 sasa. Iko vizuri. Tumecheza kombe la shirikisho, tumecheza finali. Tumecheza klabu bingwa mwaka jana, tumeingia robo. Kuingia robo, goli letu tumedhulumiwa. Lakini kwa tuingie nusu.
Mtani umemsikia
Tuache hayo. Sasa mwaka huu tunaanza tena moja.
Mwaka huu
Tunaanza tena moja. Haturudi kwenye robo.
Mtani unamsikia?
Wao bwana, Wasiseme kwamba wamedhulumiwa goli.
Kwanza kwenye makundi tushaingia.
Wale waamuzi sio wa Tanzania. Wale waamuzi wanajulikana na CAF na FIFA inawajua. Kwa ile goli kukataliwa kuna sababu maalum. Lile sio goli. Ingekuwa goli basi ingekuwa limeitwa kata watu mpira umeendelea. Lile sio goli.
Kama sio goli lile isingongelewa sana na media nyingi. Isingongelewa sana watu wa mpira. Na kwa nini yule kiongozi wa CAF kaja kuomba msamaha?
Uliza.
Kuomba msamaha ni vitu vile tofauti. Hapo kuna option mbili. Magoli mengi tu duniani tunayaona magoli mazuri, VAR inaenda kati inaita na kwambia ile sio goli. Ukiona hivyo kuna sababu maalum ile sio goli. Kwa sababu ukitaka hivyo kuna mechi kibao zinachezwa unajua kabisa hili ni goli halali. Linakataliwa, goli ambalo sio halali linakubaliwa. Kwa hiyo ukiona hivyo kuna mbinu mbadala kambi, yani kuna wanaita wenyewe kuna mechi kubwa kuna jinsi zinachezwa. Bado kucheza mechi kubwa hawawezi. Yaani kuna mechi kubwa haziwezi kuzicheza. Kucheza mechi kubwa kunajulikana. Unajua Namaanisha Simba anajua kucheza mechi kubwa.
hiyo unamaanisha nini?
Simba unaweza ukamuona mbovu, ila ikifikia masuala ya kimataifa Kwa hiyo tunajua kuzicheza, zinachezwa vipi.
mechi kubwa.
Unaweza ukawa na timu bora ila usifike kule unakotaka. Unaweza ukawa na timu mbovu kama Simba anajua sisi wabovu, sisi sio wabovu. Wataona safari sio wameshika finali, sisi tunachukua ile kombe la shirikisho, sisi tunalichukua lile.
Hapo ulipofikia wewe na sisi tulipofikia sisi. Sisi tumedhulumiwa. Kama imechezwa faulo, refari kaenda kuangalia kwenye VAR faulo hiyo. Amejiridhisha. Kwa nini goli asiende kuangalia?
Waamuzi hawajamuita kwenda kuangalia, wangemuita angeenda kuhakikisha, kwa sababu wote wanaoenda kwenye VAR kuna matokeo mengi yanatokea tu hayaitwi, ila mengine yanakuwa yanaitwa. Ile wameona sio la muhimu sana kwenda kwa sababu sio goli, akamwambia bwana wewe kasikilizia kona, hakuna cha maana kinachoendelea, basi wewe endelea na mpira. Ndio maana hajaitwa kwenda kuhakikisha.
Sasa tunasema hivi, yale yameshakwisha, na kama yameshakwisha tunaanza tena. Hii tumecheza mechi ya kwanza tumefunga goli 4.
Ndio.
Tunacheza mechi ya marudiano tunaondoka na goli 5.
Kwa jumla mnafunga goli 9.
Tunafunga goli 9. Na huyo Uganda huyo na huyo wa Ethiopia wale. Uganda kishafunga goli 2. Tuna imani kabisa sana ndio kupambana na Ethiopia. Na yeye akawa kula wewe. Sisi mwaka tunaingia kwenye makundi mapema.
Ukisema naingia kwenye makundi mapema, Simba ndio mwenye uhakika kuingia kwenye makundi kwa sababu sisi tunajua yule tunaokutana naye hapo.
Hana. Kwanza hupo kwenye ligi.
Kama kosti tu tunapiga goli zetu tunazotaka, tunaenda makundi. Kwa hiyo wewe usiseme bado unaenda kwenye makundi, bado una kizingiti cha Jumamosi, utapita.
Wewe utapita hapo.
Mzee wangu, lakini unamsikia kwa kikosi alichokuwa nacho msimu huu, unamuona anaweza akatoboa katika
Hana kikosi. Kama nilimfunga goli moja hapa na tukawa hajielewi. Mechi ya ligi namfunga tena, hatoboi.
Mechi
Ya ligi namfunga tena. Namwambia kwanza leo.
Kauli ya msemaji wetu, ubaya ubwela, hawa tunajua zile nyendo zao, unanielewa?
Goli moja na mangine yakakataliwa.
Yaani zile nyendo zao za ubaya ubwela tunazijua, kwa sababu hawa walikuwa na mikono mirefu, au sisi tulikuwa na ile mikono. Sasa hivi mzee pale, mzee wa heshima pale karudi. Kwa hiyo ina maana na sisi tunakuwa na mkono mrefu, ndio maana ya ubaya ubwela, walikuwa na mkono mrefu, sisi tuna mkono mfupi. Safari hii nyendo zao tunazijua, kwa hiyo tunapambana nao 100%.
Nikwambia hivi. Unajua hilo neno la kina nani?
Watakapoenda tunapambana nao.
Hilo neno la kina nani?
Kwani kilishindikana nini mpaka mkafungwa?
Kufungwa na Yanga, ndio maana tunarudi kwenye mpira. Inaweza
Kuna zile goli 5, kuna ile moja.
ukitaka kuhesabu sana hiyo, tushapiga 6, tushapiga 4, tushapiga ukitaka kuangalia tushapiga 2-1. Kwenye mpira inawezekana, si ukiamka vibaya unafungwa, si ukiamka vizuri. Ila nasema safari hii kwenye ligi ubaya ubwela itajulikana mbivu na mbichi.
Hivyo kweli mimi kama Simba kweli imekamilika. Unaweza kufunga mara tatu mfululizo.
Kwenye mpira si tukufunga mara ngapi mfululizo? Kwenye mpira inawezekana, inawezekana kwenye mpira.
Hujanifunga kama hata mara mbili mfululizo hujanifunga. Lakini wewe ndio nishakupiga mara tatu mfululizo.
Pigo nje ndani.
Nje ndani. Umekuja kupiga kwenye ngao ya jamii na sasa hivi nitakupiga tena kwenye ligi. Nasema hivyo. Nasema hapa kijiweni ni 10.
Msikia mzee anatamka ni kijiweni mikumi.
Sawa,
Ameweka ahadi, yani kwenye ligi kupigwa ni pale pale.
Pale pale, kupigwa kiko pale pale.
kwenye ligi kunipiga tena haiwezekani.
Kama yeye anasema ubaya ubwela, na mimi ninakwambia hivi, atolile kachola.
Kwa sababu sasa tushasema ubaya ubwela. Mjomba umeangalia? Mjomba umeangalia?
Ndio lugha ya Kizaramo hiyo. Atolile kachola. Usimtegemee chama, chama kishaondoka tena.
Chama mzee, sisi hatuwezi tukampa.
Ndio maana atolile kachola.
Mjomba, sisi pale sasa hivi tumeamua kuenda na vijana kwa sababu moja. Kuweza kumchukua Chama hata kusaidia miaka 5 6 ijayo, Chama mpira ule ushaisha. Chama ni mpira so. Kama ni yani kama Yanga wana mashabiki wa Yanga wanajitambua, wasiseme kwamba wana wachezaji pale. Sasa hivi pale wana wazee wengi, Aucho mzee, huyo Chama mzee. Ngoja wengine tusiwataje majina kwa sababu wachezaji wengine tunaheshimiana nao, tusiwataje kama ni wazee. Ila mimi naomba safarini ubaya ubwela. Wao wana mkono mrefu, tulikuwa na mkono mfupi.
Atolile kachola.